Mzigo huu unakwenda kwa jina The Dark Revenge. Filamu yetu inaanzia maeneo fulani hivi mtaani. Tunamuona dada akitokezea katika mazingira ya kutatanisha, kisha alionekana akijiweka vizuri hivi na kwenda kuketi kwenye kidaraja. Kidogo tunaona madada wawili wengine wakipita kwenye njia ile ile, ila walionekana kama wana issue zao hivi, huku wakipiga stori mbili tatu, kisha walipita na kuondoka zao. Yule dada aliyetokea kimiujiza aliwatazama, kisha akatabasamu na kuyayuka. Tukija upande wa pili tunakutana na mwamba anaitwa Obinna akiwa na mzee wake. Mzee akaanza kumuuliza mwamba, hivi ushafikiria kuwa na mchumba kweli? Mwamba akamjibu mzee wake, ndiyo, na mchumba anaitwa Ngozi. Tena akamwambia mzee wake ni mtoto wa mzee maarufu sana anaitwa Mazuki. Mzee alifurahi sana kuona sasa mwanaye amekuwa. Muda huo maongezi yanaendelea, mdogo wake Obinna alikuwa akisikiliza, huku mzee anaendelea kufurahi na kumsifia mwanaye. Akaendelea kwa kusema yule mtoto anamfahamu sana na ametokea kwenye familia yenye maadili na sifa nzuri sana. Kidogo mwamba akaulizwa, unamleta lini nyumbani? Mwamba akasema hilo ondoa shaka mzee, nitafanya mipango na atakuja nyumbani. Mzee akamwambia mwanaye, ukishaoa tu nitakukabidhi mali zangu zote za mjini na kijijini ili usimamie. Uweze amini, mwamba alifurahi sana. Mzee akaendelea kwa kumwambia mwanaye, kuna tofauti kati ya kijana na mwanaume. Kwa sasa wewe ni kijana, ila ukioa tu unakamilika kuwa mwanaume. Kisha stori ziliendelea pale huku akifurahi sana. Kidogo mzee alimuomba Obinna akamchukulie maji ya kunywa. Obinna akiwa njiani anasimamishwa na mdogo wake, vipi, ni nani unayetaka kumuoa? Obinna akamjibu, kwani mimi nimemtaja nani? Dada mtu akamjibu, mimi nahitaji kumfahamu, usije ukatuletea mwanamke mwenye tabia mbaya hapa nyumbani. Obinna akamjibu, mdogo wangu unanijua, siwezi kuwaangusha, ngoja nimfuatie mzee kwanza maji afu nitakuja nikueleze kila kitu. Mdogo wake alionekana na shauku na kuhitaji kumfahamu huyo mtu ni nani. Baadaye tunamuona Obinna na wadogo zake wote wawili wanapiga story. Oji kwa mbwembwe nyingi anamuuliza kaka yake, ehe, sasa ndo wakati sahihi, tunahitaji kumjua ni nani huyo mchumba wako. Huku anampamba sana mwamba yani. Mwamba naye anajichekesha chekesha pale nini, huku wadogo zake wanamwambia sisi ndo ndugu zako tuliobaki, yani wewe unatakiwa tuambie kila kitu. Pale pale mwamba akafunguka na kuambia mchumba wake ni nani. Wote walifurahi kwa shauku kubwa sana yani. Bahati nzuri yule mtu alikuwa akimfahamu, kwao akajua kabisa kwamba kakao hajabahatisha. Yani mwamba ni kama vile ana kipaji cha kuchagua hivi. Waliendelea kupiga stori huku wakifurahi na kumsifia kakaao. Haya kaka, unaenda kujilia dodo sasa, yule mwanamke ni mzuri sana. Basi Obinna alibaki akitabasamu tu na kuangalia wadogo zake. Wakiwa wanaendelea na story, Obinna alidai ana njaa sana, hivyo alikuwa anahitaji kupata chai. Mdogo wake na Uji aliinuka kwa shauku sana na akasema, kaka usijali, naenda kukuandalia chai nzito sana. Obinna akajibu kiutani akasema, ndiyo, inahitaji kuwa nzito ili nipate nguvu ya hii ndoa. Basi walibaki wakifurahi sana pale na maisha mengine yaliendelea. Siku inayofuata tunamuona baba yake Obinna amepumzika nje ya nyumba yake. Ghafla tunauona ule mzimu uliotokea mwanzo. Ulimtazama sana mzee kisha uligeuka na kupotea tena. Baadaye tunamuona mwamba anatokea ndani na kuja kumsemesha mzee wake. Za asubuhi mzee. Mzee akashtuka na kumjibu mwanae, salama, vipi wewe? Mwamba akamwambia mzee wake, samani kama nimekuamsha kutoka usingizini. Mzee akamwambia hamna shida, nilikuwa naota tu. Mwamba akamkatisha na kumwambia, mzee, nilikuwa nahitaji kuelekea kwa mchumba wangu Ngozi. Mzee akamjibu hilo halina shida, ila mwambie kwamba nahitaji kumuona. Mwamba kwa furaha akamjibu mzee wake kwamba mzee usijali, yani hilo limeisha. Mwamba bila kupoteza muda alimwaga mzee wake na kuondoka. Muda mchache baadaye tunamuona Obinna amefika alipokuwa anaelekea. Akiwa na mchumba wake wamepitiana, Obinna akaanza kumuelekeza, mzee wangu nimemwambia kila kitu kuhusu mimi na wewe na amekubali tuoane na tutengeneze familia. Yani huwezi amini, mchumba wake alifurahi sana yani na kuamini kilichokuwa kimezungumzwa. Mchumba wake akiwa kwenye furaha akamjibu, da, yani siamini kabisa, ina maana wamekubali bila pingamizi lolote? Mwamba akamthibitishia kwa kumwambia yani ni familia nzima imeridhia. Kiukweli mwamba alimpa moyo sana mchumba wake. Kisha waliendelea na stori zao za maabaniue pale na maisha mengine yaliendelea. Baadaye tunamuona dada yake Ochochi na wadogo zake Obinna wanapiga stori. Katikati ya stori Uji akaanzisha mada, hivi unajua kuwa kaka anategemea kuoa na ameshapata mchumba? Rafiki yao kwa shauku akauliza, he, kumbe nani tena huyo? Ni yule mdada anayeitwa Ngozi. Rafiki yao akajibu, da, kama ni huyo basi ni bahati, maana yule mdada ni mzuri na ana tabia nzuri sana. Akaendelea kwa kusema tena kaka yenu ana macho ya kuona kweli yani. Basi dada zake Obinna wakabaki pale wanafurahi na kucheka tu. Kisha wakampa mwaliko rafiki yao kwenye sherehe ya kaka yao. Basi stori ziliendelea pale, kisha rafiki yao aliaga na kuondoka. Upande wa pili tunaona ndugu zake Ngozi. Dada mtu akaanza kusema, hivi kweli kaka, unaona hili jambo ni sahihi kweli? Kaka mtu akajibu, ni sawa tu, kama wamependana basi waoane. Kifupi mwamba kuwa na mambo mengi yani. Ila dada mtu akamjibu, yani mimi kiukweli sina amani kabisa na hii ndoa. Tena akasisitiza na kumwambia kaka yake, mimi nahisi kama inabidi tumshirikishe mchungaji. Kaka yake akamjibu, yani we kila kitu mchungaji, kila kitu mchungaji, kuna mambo ya kifamilia na mambo ya kanisani. Dada mtu akajibu, yani mimi kiukweli tu sina amani, yani sijui vipi yani. Kaka mtu akajibu, ina maana wewe siku tukiandaa chakula hapa paka tumpigie mchungaji wako aje aombe ndo tuanze kula, si tutakufa na njaa? Akasisitiza kwa kusema, we waache, wameshapendana. Baadaye tunamuona dada wa Ochochi akielekea nyumbani, anapishana na mdogo wake. Mdogo wake anamsalimia na kumsemesha, dada ulikuwa wapi? Yani mimi na njaa sana. Dada yake akamjibu, he, we vipi? Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Mdogo mtu, Yaani mimi kiukweli dada na njaa, mimi siwezi kuelewa chochote. Dada mtu akakatisha stori na kumwambia, hivi una taarifa kwamba Obina anaoa na anamuoa eti Ngozi? Yaani ni furaha iliyoje, na kwanza wanaendana. Mdogo mtu akamjibu, yaani wewe dada unafurahia tu ya watu, wewe mbona hujaolewa mpaka sasa hivi? Dada mtu naye akamjibu, wewe naye nani aje akuoe? Mtu mwenyewe mvivu, hata kupika tu huwezi. Akasisitiza kwa kumwambia mdogo wake, alafu sikukwambia kwamba mimi na ndoto ya kuolewa na Obina? Basi mdogo mtu alibaki pale kwa dharau akimcheka dada yake na akamwambia, hivi wewe dada ndio maana hujachaguliwa, amechaguliwa mwingine, wewe ubaki hapo uwe mama wa nyumbani. Basi waliendelea kujibizana pale yani, huku dada mtu amekereka na akitaka kumshushia makonde mdogo wake. Baadaye tunamuona Ngozi na rafiki yake wakipiga story. Ngozi anamwambia shoga yake, kesho ndo shughuli yenyewe, inabidi nikaonane na familia yake. Rafiki yake anamjibu, ni jambo jema sana na pia inabidi upendeze, isionekane we ni muhuni. Ngozi akamjibu, da, kwa hilo sijali, yani nimenunua hadi gauni jipya. Basi waliendelea kupiga story pale, huku rafiki yake akiendelea kumsifia, yani naona kama siku ya mipango inachelewa hivi, yani na furaha na natamani ifike hata kesho. Ngozi akamjibu, usijali rafiki yangu, mambo mazuri hayataki haraka. Basi maongezi hayakuwa marefu, ilionekana kama kuna maeneo hivi wanaelekea. Siku inayofuata tunamuona Obina na baba yake. Mwamba anamwambia baba yake, leo ndo mchumba wangu anakuja. Mzee anajibu, oh, kumbe ni leo, basi ni vyema sana. Na maandalizi gani umefanya mpaka sasa hivi? Mwamba akamjibu, kila kitu kiko sawa kama kilivyopangwa, na ninavyokuambia mpaka sasa wadogo zangu wako jikoni wanaandaa chakula. Basi mzee alifurahi sana kwa shauku, akasema basi ni jambo jema sana. Kisha akamwambia Mwamba aingie kwenye chumba chake na kuangalia kwenye wallet kuna pesa kidogo akachukue vinywaji. Lakini kabla ya hapo akamuuliza, anakuja saa ngapi kwani? Obina akajibu, mida kama saa 12 hivi. Mzee akaangalia saa yake kisha akasema, mbona kama muda umekwenda hivi, jaribu kufanya haraka. Obina bila kupoteza muda aliinuka na kuwahi kwenda kuandaa mazingira. Upande wa pili tunamuona Ngozi akiwa njiani anaelekea kwao Obina, huku ametupia mtoko aliokuwa ameaminia, na alionekana ni mtu mwenye furaha sana leo. Alivyokuwa njiani, ghafla ulitokea mzimu ukamuita jina, ile kugeuka tu ukampiga kimbora pale pale na kumpotezea maisha, kisha ulitoweka na kuacha mwili wa Ngozi pale pale barabarani. Tukija upande wa pili tunamuona dada yake Ngozi akiimba mapambio. Ghafla akiwa anaendelea na kuja mdada. Dada mtu anastaajabu na kuuliza nini kinaendelea. Yule mdada alikuwa akiongea huku akihema sana, akasema, dada, dada, mdogo wako amefariki. Dada yake Ngozi akamjibu, acha utani basi, unajua acha masiara, niambie nini kinaendelea. Yule mdada akamfungukia moja kwa moja, ambacho uelewe ni nini sasa, mdogo wako amefariki. Pale pale dada mtu aliishiwa nguvu na kubaki analia. Kaka mtu naye akatoka ndani na kuja kusikia zile taarifa, alistaajabu sana. Basi baada ya furaha ikawa simanzi, badala ya sherehe sasa ni msiba. Taarifa zikuishia hapo, mdogo wake Obina akaja mbio mpaka nyumbani huku akimuita kaka yake. Obina anamuuliza ndugu yake nini kinaendelea. Dada yake anamwambia, Obina, Ngozi amefariki. Obina akamjibu ndugu yake, unajua uache utani, mimi sipendi utani kabisa. Mdogo wake akamwambia huku analia, akamwambia ni kweli ninachokuambia, mchumba wako amefariki. Yani Obina hakuamini kabisa, akaanza kumuona mdogo wake kama amechanganyikiwa hivi. Akaanza kumwambia, hivi wewe unavuta bangi siku hizi eh? Sasa watu wako wapi? Kama kuna msiba hapa si ungeona watu? Mdogo wake akamwambia, kaka acha masiara, yani mpaka sasa hivi ninavyokuambia mwili wake upo kwao pale. Mwamba kama anaanza kuamini hivi, anamwambia mdogo wake, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba amefariki kweli? Mdogo wake akamwambia kweli, na kama uniamini twende, twende sasa hivi twende. Hawakupoteza muda, waliondoka. Upande wa pili kwao Ngozi sasa, dada mtu analia tu, yani imeshakuwa msiba. Kidogo tu mwamba huyu hapa, ile kuuona mwili tu anauliza nini kinaendelea, amepatwa na nini? Kaka mtu anamshangaa, dada mtu analia tu. Mwamba akapiga magoti na kusogelea ule mwili na kuanza kuutazama kwa makini. Mwamba akabaki analia tu, yani kwa uchungu, akimwomba mchumba wake aamke, lakini hakuna ambacho aliweza kufanya. Mwamba akaendelea kujiongelesha, amka, kumbuka tulitakiwa tuoane leo, ni siku ambayo tulitakiwa tuonane. Maskini Ngozi ndo hivyo, alikuwa ameshapoteza maisha. Uji naye akabaki analia tu, ameshika kichwa, yani hata haelewi yani. Simanzi ziliendelea pale, mwisho wa siku utaratibu wa mazishi uliendelea. Siku inayofuata tunamuona Uji na rafiki yake wakipiga story. Rafiki yake akiwa anauliza, sijamuona kaka yako yani toka haya matatizo yametokea, na kuna kitu gani ambacho amefanya kaka yako toka ili tatizo limetokea? Uji akamjibu, kiukweli mimi simuelewi kaka yangu, toka ili tatizo limetokea yeye ni mtu wa kujifungia ndani na hali wala kunywa, kifupi hayuko sawa kabisa yani. Rafiki mtu akamjibu, naelewa maumivu yake na naelewa kipindi anachopitia kigumu hichi, na kiukweli namuonea huruma sana. Mdogo wake Obina akajibu, yani kiukweli mimi ndo naumia zaidi, na isitoshe ameacha kuongea na mimi muda mrefu sana. Rafiki yake akamjibu, yani kinachonishangaza ina maana kijiji kizima kimeshindwa kufanya chochote juu ya kifo cha huyu dada na hakuna hata anayefuatilia, ila Mungu tu ndo anayejua. Wakaendelea na stori zao pale, kisha wakatoka. Baadaye tunamuona Ochochi na dada yake. Dogo anamuuliza dada yake, hivi tokea msiba umetokea umefika kwa Obina? Dada mtu akamjibu, yani nimefika, lakini ukifika pale kila mtu ana sura yake, kila mtu ana uchungu, yani paka unashindwa uongee nini na nani. Kwa hiyo nimeamua tu nitulie Waache wapate nafasi. Mdogo mtu akamjibu, hivi wewe dada una akili kweli? Kwani hichi kichwa chako kuna akili kweli? Dada mtu akamjibu, nini unaongea nini wewe? Dogo akajibu, sio kwamba nakuona mjinga dada, lakini hii ndo nafasi yako pekee yani. Dada mtu akamuuliza, nafasi ya nini sasa? Yaani wewe dada ungetakiwa unaenda kila siku kwao Obinna pale kwenda kumbembeleza ili akae sawa. Dada mtu akacheka kisha akasema, informa, kitu gani ambacho ukijui wewe? Kila kitu unataka kufuatilia. Alafu nishakwambia toka mwanzo mimi sivutiwi sana na kuoana na Obinna, na mwanaume wangu atakuja tu. Tena akamsisitiza mdogo wake, kama unampenda Obinna sana, mlango huu hapo uko wazi, nenda kwao kajaribu bahati yako. Kwanza sipendi kupigizana na wewe kelele asubuhi, tuondoka. Mdogo mtu akamjibu, dada unazeeka, nani atakuoa wewe mzee? Nenda kaolewe dada, usipigwe dolo hapa. Kama kawaida yao, maongezi ya kuisha vizuri. Dada alimind dogo na dogo alimind dada, kila mtu akafanya mambo yake. Sasa mwaka mmoja baadaye tunamuona Obinna na mzee wake. Mzee anauliza, unafikiria nini juu ya maisha yako mwanangu? Tafuta mtu mwingine muoane, uweze kukaa hivi maisha yako yote. Obinna akamjibu baba yake, ni kweli, na pia nimeshaongea na dada zangu kuhusu hili jambo, kumleta mtu mwingine hapa nyumbani, ila mzee nakupa neno langu, muda sio mrefu nitapata mtu sahihi na nitamleta nyumbani. Basi mzee alimwambia, natamani sana huyu mwanamke aoe kwenye huu mji, maana mimi na mama yako tulipatana hapa hapa kwenye huu mji. Obinna akajibu, basi sawa mzee, nimekuelewa, nitafanya hivyo hivyo unavyohitaji. Mzee akamwambia, kuna wapangaji wameshaanza kulipa kodi kwenye akaunti yangu. Obinna akajibu, oh. Mzee akaendelea kwa kumwambia, hivyo unahitaji uende ufuatilie, uchukue na kadi ya benki na kwenda kutoa pesa kidogo. Obinna akasema, basi sawa mzee, hakuna shaka. Kabla hajaondoka akamuuliza tena mzee wake, kadi gani nichukue? Mzee akamwelekeza pale. Obinna akainuka na kisha akaondoka. Upande wa pili tunauona ule mzimu umetokezea maeneo fulani hivi mtaani, na kama unaonekana kuna maeneo unaelekea. Obinna akiwa njiani anatoa kitambaa na kujifuta jasho, na kwenye mfuko ule ule kuna kadi alitunza. Hivyo alivyotoa kitambaa tu na kadi ikadondoka. Hapo hapo akatokea yule dada wa ajabu akamsemesha na akamwambia kuwa amedondosha kadi. Obinna bila kupoteza muda alipokea ile kadi na kumshukuru sana kuwa umefanya jambo la kiungwana. Akupoteza muda na kumuuliza yule dada alikuwa anaitwa nani. Sister naye akusita akamjibu, naitwa Adolisa. Basi mwamba aliendelea kuchukua maelezo, kisha maisha mengine yaliendelea. Siku chache baadaye tunamuona Obinna na yule sister ni kama vile kuna ukaribu umeshaanza hivi. Obinna anamlisha mrembo machungwa kwa mahaba yani. Basi waliendelea na stori zao za mahaba ni uwe pale na maisha mengine yaliendelea. Siku inayofuata tunamuona Obinna na mzee wake. Obinna anamuelekeza mzee wake, mzee, nimeshapata mchumba sasa na nahitaji awe mke wangu. Mzee anafurahi sana na anamwambia kama ndio hivyo sawa, mlete tumjue na taratibu zingine zifate. Obinna akamjibu, mzee usijali, na najua hujaniuliza anatokea wapi, lakini nitakwambia kila kitu, na kukuondoa hofu nikwambie tu anatokea kwenye hichi hichi kijiji, ila anaishi na mjomba wake mjini. Hivyo aliongea mengi sana na mzee wake. Kama tunavyoelewa, akikutanaga baba na mtoto hakuna kinachoharibika. Hivyo maisha mengine yaliendelea. Siku nyingine tunamuona Obinna na mpenzi wake mpya. Obinna anamwambia, nimeshamwambia mzee kila kitu kuhusu wewe na amekubali tuwe wote. Ado akajibu, kweli? Ila akamwambia Obinna, ila mbona imekuwa haraka sana, na kwa nini umeenda kumwambia baba yako kabla hujanishirikisha mimi? Obinna akamjibu, samahani sana kwa kuwa sikukwambia, lakini kwa sasa wanajua kila kitu kuhusu wewe. Mwamba kuishia hapo akasema, yani tokea tumeanza mahusiano nimekuwa kimya tu, sikukwambia chochote, lakini kwa sasa nimeona bora tuwe pamoja tu. Basi mwamba aliendelea kuibembeleza pisi yake pale, kuipa maneno matamu tamu, kisha wakakumbatiana kwa furaha sana, yani kuonesha kwamba kila mtu ameridhia. Tukija upande wa pili tunakutana dada yake Obinna na kaka yake Ngozi. Kaka yake Ngozi anaanza kuuliza, toka kifo cha mdogo wangu sijawahi kuwaona wote nyinyi, na ni muda sasa, na kuna kitu nahitaji tu discuss pamoja. Dada akauliza, nini hicho? Mwamba akafunguka, baada ya msiba bwana, tulimuita mchungaji kuja kutuombea. Baada ya maombi tu mchungaji akatufungukia, akatuelekeza kwamba nyie ndo chanzo cha kifo cha mdogo wangu. Dada yake Obinna akashangaa, he, nini hicho unaongea? Nini sasa? Yaani kama ndo hivyo, wewe na wewe mchungaji na familia yenu mkae mbali na familia yangu. Mwamba kuchoka akamuelekeza tena, ameniambia niwaambie msali sana, kuna matatizo mengi sana kwenye familia yenu. Dada akamjibu, wewe unaongea nini? Yaani wewe na familia yako ndo mna matatizo. Tena niwasisitize, muiteni huyo pasta wenu feki aendelee kuwaombea ili mpunguze matatizo yenu. Pale pale dada yako Obinna kwa hasira akaondoka na kumwacha Mwamba amesimama huku akisema, aisee, mimi nawaambia ukweli, kama mtaki kunisikiliza basi shauri yenu. Mwamba naye kupoteza muda akaondoka zake. Upande wa pili tunaona dada zake Obinna wamekaa wanapiga story. Ndugu yake Uji akaanza kumwambia mwenzake, bwana, si nimekutana na kaka yake Ngozi, akaanza kuniambia baada ya msiba wakamuita mchungaji, akaanza kusema eti baada ya maombi mchungaji akaanza kuambia kwamba sisi familia yetu ndo chanzo cha kifo cha Ngozi. Mwenzake akamjibu, sasa familia yetu inahusianaje na hilo tatizo? Mwenzake akajibu, hawa wachungaji feki ndo wanaleta matatizo, wanasababisha sisi tutengane na familia ya kina Ngozi. Uji akamuuliza, wewe umejuaje hayo yote? Mwenzake akamjibu, mimi nimeambiwa kila kitu, na tena amesema tuwe makini sana na tusali sana kwa sababu kuna matatizo kwenye familia yetu. Basi waliendelea na stori zao pale mbili tatu na maisha mengine yaliendelea. Upande wa pili tunamuona Mwamba kama yuko kwao Ngozi tena, na anamuona Ngozi amekaa na kumuita, Ngozi, unafanyaje hapa?
Na umefikaje fikaje hapa? Nimekutafuta kila sehemu sikuoni. Ngozi akamjibu, sio kila kinachotokea ni mipango ya Mungu, mingine ni mipango ya watu tu. Obina akachanganyikiwa sana kwa yale maneno, kisha akamuuliza unaongea nini wewe? Ila anataka kumkumbatia tu akapotea. Mwamba akabaki tu anaita Ngozi, Ngozi, Ngozi. Hey, dada yake akamkurupua akashtuka mwamba, kumbe alikuwa usingizini. Dada yake anamshangaa, hey, wewe umekuaje? Mbona uko hivyo? Obina anamwambia dada yake, nimemwota Ngozi usingizini. Dada mtu anamwambia, bwana Obina, acha mambo ya ajabu, Ngozi aishafariki, sasa hivi inabidi uishi maisha mengine, na kwanza nimekuita hapa ukale, twende tukale. Lakini mwamba kabla hajainuka kuna maneno fulani hivi alikuwa akiyatathmini, yalimuumiza sana kichwa, lakini akaona sio issue, ngoja akale kwanza. Baadaye tunamuona Oka na Obina wamekutana mtaani, wakasalimiana pale, kisha Oka akamwambia Obina, nimepata ndoto mbaya sana na sijui ina maana gani. Obina akajibu kwa mshtuko, ndoto? Ndoto gani hiyo? Oka akamjibu, sikumbuki vizuri, lakini nahisi inabidi tusali sana. Obina akamjibu, kila mtu anajua kwamba we ni mzuri sana kwenye maombi, hivyo inabidi uniweke kwenye maombi yako. Ila Obina kuwa na mambo mengi sana, akamwambia kwa sasa hivi kuna mtu nilihitaji kwenda kuonana naye wa muhimu sana, hivyo nashukuru sana kwa ushauri wako na nahisi kama tutaonana baadaye. Obina akasepa. Oka akabaki pale anasikitika sana na kumwangalia Obina sana yani, huku akiendelea na mapambio kama kawaida yake. Baadaye tena tunawaona dada zake Obina na rafiki yao. Rafiki yao anasema kuna kitu nahitaji niwaulize. Wakasema ehe, tunakusikiliza, sema. Ni kuhusu huyu mwanamke ambaye kaka yenu anataka kumuoa. Uji akauliza vipi kuhusu yeye? Rafiki yao akawaambia nini hasa mnajua kuhusu huyu mwanamke? Yani inamaanisha wazazi wake na anapokaa, yani taarifa yoyote kuhusu yeye mnayo kweli? Ah, kaka yetu alituambia kwamba anatokea mjini lakini kwao ni huku na wazazi wake washafariki. Rafiki yao akawajibu hata kama yeye ni yatima lakini lazima awe na ndugu wa karibu, mjomba, nani na ni nani anayefahamu hapa? Uji akamjibu, Informa, kitu gani unatafuta? Au kuna mjomba wako umempoteza unamtafuta? Kwani tatizo lako kubwa ni nini yani? Uji akaendelea kujibu, kwanza sisi wenyewe hatujui chochote mpaka tumuulize yeye. Rafiki yao akawajibu, okay, mi issue kubwa kuwauliza hivyo ni kwamba kuna siku nilikutana nao barabarani na nilivyomwangalia yule dada ni kama kuna kitu kinaendelea hivi. Dada yake Uji akajibu, kuna kitu kama nakiona hivi kwenye macho yako, au namtaka nini? Yeye rafiki yao akamwambia, mimi nahisi kuna kitu inabidi tufanye, kuna kitu kinaendelea, ila nyinyi mnachukulia poa tu. Ila wakaendelea na stori zao pale na maisha mengine yakaendelea. Kesho yake tunamuona Obina akimsubiri mchumba wake, afu inaonekana kama mwamba amemsubiri muda mrefu sana, yani paka na mind kidogo tu ule mzuka nao unatokea, unamshtua mwamba. Obina akaanza kusema, umechelewa sana na tulitakiwa kuonana hapa saa 12 kamili. Yule dada akamwambia, angalia saa yako ni saa ngapi? Hey, mwamba kucheki saa ni saa 12 kamili, muda ule ule waliopanga kuonana. Kisha mwamba akatabasamu pale na kuelekea nyumbani. Muda mchache baadaye tunamwona Obina, mzee wake na mchumba wake. Obina anamwambia mzee wake, huyu ndo mchumba ambaye nilikwambia nakuja kumtambulisha. Mzee akasema, karibu sana mtoto wangu. Dada naye akajibu, asante sana mzee wangu, nimekaribia tayari. Kisha mzee akaanza kumuuliza yule dada, unatokea wapi? Dada akajibu, ah, mimi naishi na mjomba wangu mjini, ila huku ndo kwetu. Mzee akamwambia, na Obina ameshaniambia kila kitu kuhusu wewe na ningependa kufahamu ndugu zako. Dada akajibu, hakuna shida mzee, hilo halina shida kabisa. Baada ya maongezi ya muda mfupi, Obina alimchukua mchumba wake na kwenda kumtambulisha kwa dada zake. Kisha wakaleta utani wa hapa na pale na akamwambia mchumba wake akae na wifi zake ili waweze kufahamiana. Kiukweli siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana, mzee alifurahi na watu wote walifurahi kwa pamoja. Kisha mwamba alimwomba mchumba wake awasindikize dada zake kuelekea maeneo fulani. Obina alivyobaki na baba yake, baba yake akaanza kuongea na kumsifia, oh, umechagua chombo mwanangu. Hapo Obina anabaki anacheka tu, anafurahi nini. Kiukweli ilikuwa faraja sana kwa mzee. Tukija upande wa pili tunamuona mchumba wake Obina na wifi zake, na inaonekana kuna maeneo hivi wanaelekea, stori zinaendelea pale, wakicheka wakifurahi. Ghafla mchumba wake Obina anasita, wote kumuuliza nini kinaendelea. Hapo hapo aliwageuka na kuwapiga vimbora, kisha alirudi hapo hapo na kumfuata Obina na kumwambia dada zake wamepata matatizo. Pale pale Obina akachomoka na mchumba wake chapu kwenda kuangalia nini kinaendelea. Wakiwa njiani, ghafla tu yule dada akasimama na kuanza kumshambulia Obina mwenyewe. Akupoteza muda akaelekea moja kwa moja nyumbani tena kwa mzee wake. Mzee akiwa ametulia pale, ghafla tu anashangaa mchumba wake Obina anatokea tu kama mzimu. Ile mzee anataka kuongea tu anaambiwa nyamaza. Ule mzimu ukasema, dhambi zako leo ndo zitakuua. Unakumbuka ulichokifanya miaka 40 nyuma? Ilionekana kama mzee kuna kumbukumbu fulani hivi amezipata. Sasa tunakuja kuelewa kwa nini familia ya mzee inaandamwa sana. Kumbe huyu mzee ndo alihusika kwenye kifo cha huyu dada. Siku moja alikuwa kwenye mawindo na ghafla aliona kama kuna mnyama mbele yake. Akuchukua muda akashambulia, kwenda kutazama, kumbe ni mtu anayemfahamu. Baada ya kufanya yale mauaji aligundua kuwa ataingia kwenye matatizo, hivyo aliamua kukimbia. Hapo hapo ule mzimu wa kupoteza muda ulimshambulia mzee na kutoa uhai wake. Na hapo ndo tunapata maana ya the dark revenge, yani maana ya kisasi cha giza. Na huo ndo mwisho wa filamu yetu. Ni GFX himself hapa. Endelea kunifuatilia kupitia YouTube account yangu. Usisahau kusubscribe, like na comment.